Ana kundi la vijana au vijana, simulizi zinasema idha akala ndafa wa idha shariba shtafa, wakila wanapangusa wanaramba kabisa, na wanapokunywa mpaka lile kopo wanalikukuta, hawabakishi. Unajua walikuwa wanakula kweli kweli. Halafu wewe una kipande chako cha mkate unakuja kwa Mtume unamnongoneza ukampe sadaka, hakubali kuondoka mpaka na alusufa afanyeje? Aje nao. Sisi leo ukikipata ukawagaia wanao, unawaambia shika dabu yako, kaa pale usije ukaonekana na jirani. Unatengeneza nini hapo? Ndio unatengeneza maadili hapo kweli? Chakula Mtume anaita watu hata kama ni kidogo, twendeni. Mnayasikia hayo mabasi na vurugu hizo watu wanaoana leo. Hebu katembeeni katika harusi hiyo moja tu iliyopikwa wali leo watu wakala moja tu, watapika kijungu chao ndani, halafu ndo utatafuta sijui mabeseni sijui majiko magesi madegani, ni balaa. Chakula, namna ya kukila, namna ya kukichuma ni tatizo ambalo linatusababishia maadili yamalizike. Maana kama ni kuporomoka ashaporomoka, sasa yanafanyaje? Yanamalizika, hatuheshimiani tena. Acha nje, umu ndani ya msikiti imamu haheshimiwi. Na natoa mfano, anaweza akatokea mtu hapa ana pesa zake, si tajiri, ana vijipesa kidogo, akaja na sadaka akamnongoneza imamu, imamu we, mmekuja na 100,000 hii, apewe, tafuta maskini maskini umpe hii 100,000. Imamu anatazama, anajitazama na yeye anasema, na mimi pia ni maskini. Hii pesa katakiwa apewe nani? Hakutajwa jina wala cheo wala wadhifa, kasema apewe maskini. Sasa na mimi naye ni nani? Hii 100,000 nakula mimi. Sasa kuna watu walikuwa wakiswali swali sunna, wasikie kwamba imamu kapewa 100,000 akawape nani? Ataanza kuuliza uliza watu, kuna sadaka yote umepewa? Akiona kimya anasema imamu wewe hafai. Hafai. Kwa nini? Kapewa pesa kala. Na usije ukashangaa akaja akasema milioni nzima, kumbe kapewa laki. Usije ukashangaa. Nini? Chakula. Kwa sababu wakati anapewa madhal kaona alitegemea madhal na mimi maskini nimo, imamu atasema hizo ni anipe mimi, maana alizitaka yeye yule bwana. Kwa hiyo madhal hakupewa, atasema imamu kala pesa. Sasa wewe unafikiria kazi anayoifanya imamu wetu hapa, na pameshakuja kila kimoja apewe maskini na imamu maskini, wewe ulitaka akampe nani? Heshima hatuna misikitini sasa. Haheshimiwi imamu. Sisi hatumtizami kwa hali yake yote, tunamsubiri achelewe tumlaumu. Tunamlaumu, lakini kumhudumia imamu akaweza kukaa akatulia hatuwezi, na kikitokea kisadaka tuje tumlaumu. Pameletwa kimbuzi cha mfunguo tatu, imamu anasema hichi kipaja nipeni mimi. Yeye huyu mnajua kwamba ana kazi ya kutoa sauti na sauti inatumia energy, nguvu nyingi anapoteza hapa. Sasa kibuzi hichi kipaja akaenda akanywa supu, imamu akapata kutuswalisha vizuri, ni shida. Mtaa mzima utajulikana kwamba imamu kaondoka na kipaja cha mbuzi, balaa. Sasa ungepewa wewe kingekufanya nini? Yaani sikusudii nani jamani, tunaonyeshana mapengo yetu Waislamu kwenye chakula. Chakula ni shida. Kwa hiyo maadili yanaporomoka mpaka ndani ya msikiti kwa sababu ya chakula. Chakula kimetutesa, kinatuadhibu. Uchumi umekuwa siwo, namna ya kula sivyo, hatuhurumiani, hatusaidiani, hatupendani. Mtu ndugu yake baba mmoja mama mmoja anaweza akafa njaa na yeye pesa anazo, hana mpango naye, anahisi akimpa atafilisika au zitapungua kwake. Waislamu, tuutengenezeni mfumo wa vyakula vyetu, na huu unaanza tangu majumbani. Nyumbani masaba wenzetu walibahatika sana, walipata wake wakati anatoka yule mwanamme kuelekea katika shughuli zake za kuchuma, basi mwanamke anamwambia mumewe, muogope Mwenyezi Mungu usije ukala haramu. Sisi tunaweza kustahamili njaa duniani, lakini hatuwezi kustahamili moto jahannam, hatuwezi. Sisi tumepata bahati mbaya, wake tulionao sisi wanakwambia kama unaleta dagaa wewe si mwanamme. Tazameni tofauti kubwa iliyokuwepo hapo. Wale wanaambiwa ukila haramu, ukituletea haramu hatuko pamoja na wewe, kwa sababu sisi tunaweza kustahimili njaa, hatuwezi kustahimili moto. Wewe leo unaambiwa ukileta dagaa wewe sio nani.
Hata kama mshazaa watoto 10 huyo, lakini utambua si mwanamume. Kwa maana wao haramu kwao inavutia. Na Allahumma ajaambiwe huko kwa wenzake kwamba anatakiwa mchango wa sambusa 50 za chai, hapo uje umwambie sina pesa, utazitafuta. Na kama hujazitafuta, mimi najua pa kuzitafuta. Ikishatamkwa lugha hiyo unafanyaje shendani? Utakwenda kutafuta, asije akatafuta yeye, kwa sababu unajua akitafuta yeye ni mbaya zaidi. Kwa hiyo na wewe uwezo huna, utatafutia wapi? Mtihani. Waislamu tujitahidini kurekebisha uchumi wetu. Uchumi ukitengenea, chakula chetu kikitengenea, haya mambo yatatengenea. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum kama stakhlafa alladhina min qablihim. Ahadi ya Allah, anaahidi kuwaahidi wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya amali nzuri. Hapa kwenye amali nzuri ndo pana mfumo wetu wote wa maisha. Kwa hiyo hapa pakiharibika, hakuna tena ukhalifa huko mbele, huko kuna maharibiko. Hii waamilu salihati ikiharibika ni maharibiko. Kwa wengine akasema istajibu li waliuminu bi, niitikieni mimi, yani ninachokwambieni nyinyi kifanyeni, ninachokukatazeni kiacheni, na niaminini, la'allakum tarshudun, ili mpate kuongoka. Uongofu ule uje, lazima tumtii Allah, na nguvu za kumtii Allah ni pale ambapo tunakula tunashiba. Ukiwa na nguvu, almuslimu qawiyu ahabu ila Allahi min almuslim dhaif, utakuwa una uwezo wa kumtii Allah vizuri. Sasa ikiwa nguvu zenyewe zimejengeka kwa chakula cha haramu, matokeo ni kufanya uharibifu katika ardhi. Yale walioyasema malaika kwamba sisi tutamwaga damu na kufanya uharibifu, hapo sasa ndo inathibiti. Jamani, kila nikienda ninasisitiza nini? Chakula. Chakula ndiyo shida inayotuandama Waislamu wa leo, mpaka uchumi wetu ulivyokuwa umevurugika, umeharibika, tunapoteza kila kitu. Hata ibada hazikai vizuri, majumbani hakuna utulivu, mitaani hakuna utulivu, maadili yamevurugika, udugu unakatwa kwa sababu ya chakula. Chakula. Kwa tujitahidini ndugu Waislamu, tutengeneze uchumi wetu, kila mmoja kwa sekta alionayo. Humu tuna sekta tofauti, tukigusana kisekta kwenye uchumi ndio utakuja kuona kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Natoa mfano mdogo tu. Mwalimu wa shule yeye ameshaekewa kama ni 200,000, 3, 4, 5 analipwa pale, lakini atamwambia mwanafunzi njoo Jumamosi, na ukija unakuja na 1000, na usipokuja na kutia bakora. Anachokuja kusomesha sio ni ziada, ni kile kile alichopangiwa kwenye mshahara wake, kisomeshe hichi kwa mwaka tukulipe. Anakitengeneza siku ambayo sio ya shule, aje mwanafunzi pale amsomeshe. Akisha kumsomesha pia mwanafunzi afanye nini? Atoe fedha, na asiyekuja anapigwa. Kwani leo si siku ya hiari, nikitaka nije au nikitaka nisije, unanipigia nini? Maana yake kama hakuwa akiitaka ile pesa, singelimwacha tu huyu mtoto kwamba hakuja leo, sio siku ya kazi tu vipi? Kwa hiyo kama hakuja, hana lazima ya kuja leo huyu. Kuja ni hiari yake, hakuja ni hiari yake, lakini analazimishwa, lazima aje kwa sababu zisipungue. Ikiwa darasa la watoto 50, kila mtoto 1000, wakija wote pana shilingi ngapi? Sasa watano hawajaja, vipi hapo? Utakubali? Natoa mfano mdogo tu. Usije ukenda huko tena kwa madaktari, usije ukenda barabarani, usije ukenda kwa hao wanaopewa kazi ya kulinda hivyo vipimo. Mtu anaambiwa akatazame mizani, yeye akifika pale anapewa 100,000, huyo anaondoka, haikagui kabisa. Hao wanaokagua magari, maajali, mabarabarani, alimradi mtihani umetukuta kwa sababu ya chakula. Juzi tulikuwa tuna kikao kizito sana. Mimi si mtu wa kupanda boda boda kwa sababu nina tatizo la mgongo, lakini nikalazimika niwahizwe. Nikamwambia dereva taratibu. Basi yule kijana kumbe alhamdulillah naye mwenyewe si mtu wa vurugu, na akawa ananisimulia tuko njiani bwana, ilibidi dereva akimbie barabara, gari linakuja kama linatujia sie pa pa pa, kumbe ndio linapita njiani bwana, limepinda hivi.
Sasa yule dereva ndo ananiambia, sasa ustazi, gari kama hii ndio imepasi kweli hii? Imepasi kweli, imeenda kwa silver, imekaguliwa hii na iko barabarani inatembea. Yaani gari linahatarisha amani za watu, linakuja linajuso na leo linakuja hivi, kumbe bwana linaenda huku, wala halikujii wewe gari. Hii ndio hali tulionayo, uchumi wetu uko hivyo. Ikiwa tuna vurugu la uchumi kwa namna kama hiyo, hatuwezi kufanikiwa katika kuyatengeneza maadili. Ili maadili yatengamae, kwanza ni lazima tutengeneze uchumi, na ndiyo kiashiria alichokionyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina. Alipomaliza kujenga msikiti kauliza nini? Soko, ili akautengeneze nini? Uchumi. Baadaye ndo akaweka hizo sheria, sijui ambaye atakaa hapa tunamlinda, lete kodi, sijui ukifanya hivi lete kodi. Na Allah naye akaonyesha kwamba Waislamu uchumi wao hautakiwi uharibike, akaleta mambo, ukifanya hili toa nini vibaba nani 60 walishe maskini, ukifanya hivi fanya hivi, sadaka sadaka, toa hichi toa hichi, ili ule uchumi uongezeke. Waislamu wawe na uchumi mzuri, wasiingie kwenye uchumi wa haramu, ili nguvu zao ziwe za halali, maneno yao yawe halali, masikio yao yawe halali, macho yatazame halali, miguu iende halali na mikono ifanye halali. Lazima chakula kiende kwenye uhalali. Kwa hiyo uharamu wote tunaouona unafanyika, ambao tunauita mporomoko wa maadili au mmong'onyoko wa maadili, ni kwa sababu ya namna ya chakula tunavyokichuma na namna ya chakula tunavyokila. Tunachuma chakula cha haramu na tunakila kwa njia ya haramu, na saa nyingine hata hiyo bismillahi tunaisahau. Muda mwingine hata bismillah hatupigi, lakini Allahumma piga hiyo bismillah. Hivyo wewe umeshakwenda kuiba koroboi la watu, lishapikwa lishaiva, halafu ndo unaanza bismillahi wa ala barakatillahi, unakula koroboi la kuiba. Hapo shehe zisome 100, hiyo haifanyi kazi, haifanyi kazi, haifanyi kazi, kwa sababu chakula chenyewe ulichokichukua sicho. Mtume sallallahu alayhi siku moja yuko njiani anatembea na masahaba zake, inasemekana ilikuwa ni sehemu za makaburini. Wakamkuta kijana anagaragara, anamuomba Mwenyezi Mungu dua, anaomba kwa hisia kali kweli kweli, anaomba. Mtume akawasimamisha masahaba, akamwambia mtazameni yule. Wakamtazama, kisha akawaambia, yule mtu chakula chake ni cha haramu, nguo alizovaa ni za haramu, nguvu zake ni za haramu, vipi atakubaliwa dua yake yule? Vipi? Na sisi kila siku tunaomba dua, Mwenyezi Mungu waongoze watoto wetu, mbona hawaongoki? Maana yake nasi dua hizo tunazoziomba vipi tutafanyaje? Tutakubaliwa. Tukague mavazi yetu, tukague chakula chetu, tukague makazi yetu, tukague mfumo wetu wa maisha wote, tuepukane na haramu, tutafute chakula cha halali ili tuweze kuelekea katika njia iliyonyoka. Nje ya hapo hali itaendelea kuwa mbaya, hali ya mporomoko wa maadili itaendelea kuwa mbaya, kwa sababu mfumo na mfumo ukisha kujengeka, kuuvunja unakuwa una kazi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafanya mambo kidogo kidogo, mpaka kina Omar wakamuona kana anachelewa hivi, mbona atulieni? Kwa sababu kuuvunja mfumo uliojengeka una kazi. Na namna jamii yetu sasa ishavyojengeka kiuchumi, pana kazi kuirekebisha hii jamii tukairejesha. Kwa hiyo kuna hatua ndogo ndogo zifanyike kidogo kidogo. Yawezekana sisi tukafa sote hatupo, lakini tukishakuweka zile hatua, watakaokuja wakaziendeleza uko mbeleni, uchumi ukakaa sawa, na Allah akarejesha tena ile jamii ya Kiislamu iliyotengamaa na maadili yakakaa sawa. Waliotuharibu hawakutuharibu kwa siku moja, walikaa wakatengeneza mfumo kidogo kidogo, wakatuingilia kidogo kidogo, wakabomoa bomoa, wakabomoa bomoa kila eneo, wakabomoa wakabomoa mpaka wakatumaliza. Sasa washatumaliza. Na siku moja waliweka bango pale Amani, Zanzibar tumefanikiwa, washatumaliza. Kwa hiyo kama tunataka kujenga, na sisi tunahitajika tujenge kidogo kidogo, na tukiamua kujenga kweli kweli, inabidi kujenga kusiwe tena hadharani namna hii. Hapa hadharani hatujengi, hapa tunakumbushana tujiandae tukajenge. Sisi tunaelewana Waislamu? Tunakumbushana kwamba tuna jukumu zito, jamii ishaharibika. Tunatakiwa sasa tuone kila mmoja ana jukumu, tufanye nini tukaijenge jamii. Na kujenga, huwezi kujenga hadharani, kujenga ni mikakati, unajenga huko ndani taratibu.
Yahudi akikujua unajenga, hutoki. Yahudi akikujua kama wewe unajenga, hutoki. Maana hivi tunazungumza Yahudi laanatullah, tunalijua fungu mbaraka, tunajua vizuri eh? Kuna watu kule wamehamia wazungu, wale mabwana wanafanya research ya mdudu anaitwa bundi. Bundi anafungwa kidubwesho kama memory card, ikisha anapita huko mitaani, akirudi anapeleka taarifa zote mnayoyafanya. Sasa nyewe kaeni hadharani kama hivi, mjenge mtizame. Bundi wako hapo Mayahudi wanamtumia bundi. Waliposikia kule kwenye Shuara nadhani ile alipozungumzwa Hudi Hudi ambaye alichukua taarifa kwa Balkis akazipeleka kwa Suleiman, wakaulizana huyu Hudi Hudi ni nani? Wakagundua ni bundi, mlete hapa. Wanamtumia bundi sasa, wanamtuma wanapotaka, wanamtia kichipu. Wakija kichipu chao wanakitia kwenye kompyuta, taarifa zote mulali mopita yule bundi zote kesha rekodi anazo pale, wanaziona. Kwa hiyo kama nyinyi mmekaa hapa, bundi keshapita, nyinyi mshatambulikana, mnajenga. Yahudi hakubali. Kwa hivyo hapa tunahimizana, tunazinduana, tujue kwamba jamii imeshakuisha. Usione wewe unapata usingizi ukaona ndo tuko salama. Hatuko salama. Na kama hatuko salama, tunahitaji kujenga. Kama tunahitaji kujenga, kujenga ni mikakati. Tutafute, tukisema Waislamu, hebu leo tuitaneni mahali fulani, leo hatutaki spika, tunataka tutulie kimya kimya, tuweke mikakati tujenge. Twendeni tukakae kitako tujenge. Na tunachokijenga ni dini yetu, ili iweze kuturejesha katika mfumo ambao tusiufikie ule wa Mtume, basi angalau wa mababu. Wazee wetu walikuwa wakiishi katika mfumo wa Kiislamu, hata kama wakati ule ule Uislamu hawajausoma. Maajabu makubwa sasa leo tuna mashehe kila kona, lakini hakuna faida ya mashehe tulionao isipokuwa kuingizana humu kwenye YouTube wakatukanana, we Shia, we Salafi, we bidaa, we nani, we nani, we nani, kesho radi, kesho ngurumo, bwana. Watu wanatupiga, Mayahudi wanatumaliza, sisi tunapigana radi. Hatuwezi Waislamu kukaa kitako tukasema ebu sasa tuitaneni. Nini tatizo? Kwani wewe madhali umeamrishwa kuswali, wewe swali, lete kunuti, usilete. Umeswali hujaswali Sheikh? Ushaswali eh? Kwa hiyo alichotaka Allah tufanyeje? Sasa kama wewe ulioswali hujaleta kunuti, na ndo unasema ndo salaf saleh, ndo sunna hiyo, au sio? Lakini umekula haramu, na mimi nimeleta kunuti, nimekula halali, swala ya nani itakubalika? Wewe hukuleta kunuti, umefuata sa ule sunna yenyewe kabisa, kila kitu sunna, kuanzia mavazi mpaka ndevu mpaka kila kitu sunna, lakini uchumi wako umekula nini? Wa haramu. Na mimi sikuleta hiyo, nimepiga kunuti yangu, suruali yangu mpaka chini, ndevu sina, nina sharubu, lakini chakula changu cha halali. Hapa sala ya nani inakubalika? Chakula Waislamu hicho eh? Chakula sio tugombane kwa sheria sheria ndogo ndogo, mambo madogo madogo. Haya ni mambo madogo madogo. Wenzetu masaba wakivumiliana, kenda kamkuta hivi anamwachia, akimpata wasa anamuuliza, shehe mbona hivyo, ipo kadha kadha. Lakini mambo kama hayo ya msingi, chakula kinamgonga salafi, chakula kinamgonga sufi, chakula kinamgonga shafi, chakula kinamgonga shia, chakula kinamgonga ibadhi, chakula hakimwachi mtu. Kwa hiyo mfumo wa chakula utatusaidia wote tukikaa kitako tukatengeneza uchumi na mfumo mzuri wa chakula, insha Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tunaweza tukayarejesha maadili kama yalivyokuwa mwanzo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu alkhaira. Na labda kabla sijaenda moja kwa moja kuweka sawa, nieleze tujitahidini lugha kidogo ziwe za urahisi. Maana kusema amesema ni uongo, amesema mashehe wetu wanatuambia hivi, lakini sikusema kwamba wanachosema ni uongo, bali huwa namna mtu alivyofahamu. Yeye anafahamu kwamba madhala anafungwa itakuwa anafungua mnyororo, na hivi ndiyo kweli tulivyosomeshwa chuoni. Hata mimi mwenyewe wakati nasoma tumesomeshwa hivyo.
Lakini kila unaposoma ndipo unapoona kwamba aha, na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza hivyo kwamba anapolala mmoja wenu akiamka apenge mara tatu katika pua yake, kwa sababu sheitani analala ndani ya pua yake. Na akasema sheitani anatembea katika mishipa ya damu kama vile ambavyo damu ina majra alhawai, kama inavyotembea hewa kwa maana ya gesi. Kwa hivyo sheitani ni gesi. Kama sheitani ni gesi, maana yake gesi ina uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu, na kinachosukuma damu ni nguvu ya chakula. Kwa hiyo inapokosekana ile nguvu ya chakula, shetani anakuwa hana nguvu ya kufanyaje, ya kuingia mle. Sasa tukiambiwa anafungwa, maana yake anadhibitiwa, kwa sababu chakula cha kumsukuma kinakuwa hakipo, ina maana yeye hana uwezo wa kuweza kupenya. Na Allah akatwambia anapokushughulisheni huyu ili asipenye, fasta'idh billah, fa imma yanzaghannaka shaitani naz'un fasta'idh billah. Anapokuguseni kwa mguso wake akataka kupenya, nyinyi takeni ulinzi kwa Allah. Ina maana ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shaitani anafanyaje? Anashindwa kuingia katika mishipa. Shaitani jamani, hatuingii sisi kama vile tunavyoona mtu anapanda kichwani kwamba ndo anapanda humu anaingia. Yeye anaingia, anakuja kuupushi ubongo kwa nguvu, unachanganyikiwa. Ukishakuchanganyikiwa tena wewe ndo unaanza kupiga yale makelele. Ina maana yeye anaipushi damu tu basi, anacheza na damu tu basi. Hana uwezo shetani wa kuingia direct kama kiumbe. Kwa mfano tujalie ni vile tunavyoambiwa na wazee, nimemwona shetani mrefu kama mbingu, kama vile ndo aje humu. Anacheza na damu. Kwa hiyo damu inapokuwa haina msukumo mzuri, maana yake yule shetani naye hawezi kuingia katika hiyo mishipa ya damu. Kwa hiyo lugha inayozungumzwa ya kawaida ni kwamba anafungwa mnyororo. Hiyo ni lugha ipo kabisa, anafungwa kwa mnyororo na nini na nini, lakini anazuiliwa kuingia katika mwili wa mwanadamu akamchezesha, ndo kufungwa kwenyewe. Wallahu a'lam. Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, fahma an-nabiyyina hifdha al-mursalin. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa muallimina wa ahli uddina wa uddi abaina wa dhawil huquqi alayna wa man awsana aw asaat bihi shafaqat qulubina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.